Refresh.
Yes, bwana, tunavuka kutoka kwenye kiwanda cha Singeli afu tunaenda zetu kwenye Bongo Flava au vipi bwana? Tunakutana na ENOCK BELLA, na unakumbuka refresh tulipiga story na Mbosso, lakini pia tukapiga story na Beka Flavour kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwenye kundi la Yamoto Band ambalo lilikuaga. So washikaji, kundi lishakufaga, kila mtu anafanya mishe zake, lakini kuna maneno mengi kama washikaji hawapatani na nini na nini, support imekuwa ndogo, hawasapotiani, kila mtu anafanya mishe zake. So leo tuko na ENOCK BELLA na tukapiga naye story, tukamuuliza Enock, vipi mzee wangu, support unaipata kutoka kwa wenzako au imekaaje, au wana kama wamekukataa hivi mzee wetu?
Siku zote ukiona kama mwenzio amepiga hatua mbili mbele alafu wewe umebaki nyuma, ni vyema kukufanyaje? Kwa sababu hata mimi pia kuna watu ambao hawajulikani pia, umeona kama tuseme kama Lemsey Mkongo hajafika popote, lakini nikamwambia njoo nitakushika mkono, basi Tanzania pia wakuone, tufanye kitu chako, tufanye kitu chetu hivi, hiki kitakuwa cha kwako, mimi nitafanya, basi kiende. Kwa nini sasa mimi pia najitoa kwa wengine, lakini watu wangu wa karibu hawajitoi kwa ajili yangu? Kwa hiyo vitu vyote ni vya kawaida. Hatuwezi kumlaumu mtu wala kumsemea mtu kwa ubaya kwamba kwa nini hajakusupport au kwa nini hajatoa nguvu yake. Waliokuwa karibu na mimi naiona nguvu yao, naona support yao. Mimi sitegemei, siongei uongo. Support kwa Mbosso naiona support yake kwangu. Tena sio naiona kidogo, kwa sababu licha ya ngoma ambayo tulikuwa tumefanya na vitu vingine pia vya siri, mimi na Mbosso ambao tunafanya tunasaidizana sana, tofauti na watu wengine pia kujua. Lakini kwa ndugu zangu wengine si kihivyo, lakini pia sio kwa ubaya, kwa sababu ya ile nafasi walizonazo wao. Hatuwalaumu kulingana na nafasi walizonazo. Kwa wao wanaishi kwa sehemu wanazoziamini, hata mimi naishi kwenye sehemu ambayo nayoiamini. Kwa hiyo wanaoni support, naishi naye na maisha mengine yanaendelea. Haimaanishi labda nimewakataa. Tunaenda sawa, lakini kwa sababu tunaangalia nani anayekusupport kwa wakati. Support sio ile ambayo tulikuwa tunategemea kwamba tunaweza tukaipata. Ina maana kila mtu au kila Mtanzania angeweza kuona support ambayo mimi naipata kutoka kwa ndugu zangu.
Kuna ngoma ambayo umefanya na Mbosso eh? Bado haijatoka.
Haijatoka.
Na mipango ya kuitoa labda?
Awali ilikuwa itoke kwenye albamu yake, lakini mwisho wa siku ikawa wananiambia kwamba ikiingia kwenye mtiririko wa album, huenda isikupe impact sana kama ikiwa iko kama single track. Ehe, ile ndio ambayo ingeweza kukupa nafasi na pia inaweza kukupatia njia kubwa sana. Kwa hata mimi pia nilikuwa nimeona kuwa ni wazo zuri, ni wazo zuri sana. Kwa hiyo mipango ikawa kwamba kuna mipango ambayo wao, yani yeye Mbosso kama wameiweka pamoja na crew yake, yani kuhakikisha ile ngoma pindi itakapotoka itoke katika mazingira tofauti.
Hivi majuzi Mbosso tulipiga naye story na akasema alikuwa na mpango wa kutengeneza ngoma ambayo atakuwa amewashirikisha wasanii wote ambao mlikuwa kwenye kundi la Yamoto Band, au vipi bwana? Na ilikuwa ni moja kati ya njia pia ya kukusapoti wewe ENOCK BELLA, kwa sababu kwenye kundi inaonekana kama Enock yani kama wametengwa tengwa hivi. Kwa hiyo Mbosso alikuwa ana mpango wa kutengeneza hiyo ngoma, lakini ugumu ukaja kwa Aslay kuwepo kwenye hiyo ngoma, na hatujui ni kwa nini, na tunataka tujue kwamba vipi hii issue imekaaje, ni kweli au Mbosso tu naye alikuwa anatupanga?
Cha kwanza naijua dhamira ya Mbosso kabla hata kuzungumza hilo jambo. Dhamira yake naijua, sio leo, sio jana, siku zote tu, kabla hata yeye hajapata management, kabla hata mimi sijaanza mimi kujitengenezea mazingira yangu mwenyewe. Naijua dhamira yake na najua lengo lake ilikuwa ni kubwa tu kwangu mimi kuona tunaenda sawa, yani kwamba bana Mbosso akafikia hatua hii, Enock nikafikia hatua hii, kwa sababu sisi ndio tulikuwa tumechelewa kupata uongozi. Lakini pia tulikuwa tumezungumza mipango kwamba endapo tutakapopata management tutajiweka wapi. Kwa hiyo dhamira yake akawa ameibeba mpaka leo kwamba lazima pia nimuone pia Enock anafika pale. Kwa hiyo kwenye project aliwahi kuniambia kwamba bwana, mimi Beka aliniambia kuhusiana na project yake. Yaani Beka alimtafuta Mbosso. Mbosso alivyoniambia kwamba alimtafuta. Yaani Beka alimtafuta Mbosso. Kwa hiyo alimuelezea, alimuelekeza kwamba inatakiwa ngoma iwe kama hivyo alivyozungumza kwamba inatakiwa iwe ya kwangu mimi, niwe nimeshirikisha ndugu zangu. Lakini sio kwa ubaya, ni kwa sababu pia ya kuinuana, kusegezana mahali. Sio kwa ubaya, na ilikuwa ni jambo zuri tu. Lakini pia hata ilivyotokea kuwa pia haikuwa mbaya. Si unaelewa? Kwa sababu sasa hivi hatuongei kwamba huenda Mbosso dhamira yake ikawa ile ile kama ya Moto Band mwanzoni, kwamba anatamani kama wasanii wa Yamoto tufanye vile vile kama mwanzoni ilivyokuwa. Lakini sasa inategemea kwa sasa jinsi tulivyo, kwa sababu na imani fika kwamba sasa hivi kuna wengine wana mawazo tofauti tofauti na vile ambavyo zamani tulivyokuwa. Sasa hivi kila mtu anaona, kuna mtu anaona Mimi saa hizi bwana naweza kujiendesha mwenyewe, vitikasi yangu naifanya mimi mwenyewe. Ya nini pia kuangalia kuenda kwani kung'ang'ania vitu kama vya moto? Hainisaidii chochote. Si unaelewa? Kwa hiyo hapo lazima upate tofauti. Kuna watu watafanya kama kitu ambacho ulichokuwa unakitamani wewe kiwe kama cha moto, tubebane, lakini mwingine ataangalia kwamba mimi sasa hivi nasimama kama solo, sihusiki na kitu chochote kama kuhusiana na bendi, kwa sababu sasa hivi mimi nafanya vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo yeye awe na imani yake naye kufanya, lakini kama hana imani hiyo naye afanyi. Si unaelewa? Kwa hiyo hatuwezi kulazimishana, yani mtu afanye jambo kama mwingine anavyotaka. Yule atakayeona thamani ya mtu na umuhimu wa mtu atafanya naye, asiyeona anaacha. Kwa hiyo umeona kama Mbosso aliona hilo jambo na aliona thamani yangu na akatamani iwe jambo hilo. Kwa hiyo hata kama haijatokea pia hatuwezi kumlaumu Mbosso na tuwalaumu wale ambao hawajafanya, kwa sababu tayari wao wanaishi kwenye nafasi zao. Ndio maana wala sikuwahi kujisikiaga vibaya na sitokuja kujisikia vibaya, kwa sababu najua pia licha ya hiyo ngoma pia kuna ngoma nyingine nimefanya nao pia moja moja. Si unaelewa?
Umefanya na Beka Flavour.
Na Beka nimefanya na Mbosso pia, lakini sijafanya na Aslay tu.
Kwa nini?
Si hata mimi sijui, kwa sababu niliwahi kumtumia Chambuso project. Kuna project yangu niliwahi kumtumia, nikamwambia tufanye hii, nataka nifanye na Aslay. Niliwahi kumtumia, akanambia basi sawa nitaisikiliza. Kimya. Hiyo project ilikuwa na mambo sio mengi. Nikaichukua ile project ile nikampelekea Lonem, nikamwambia Lonem, hii nikifanya na Nedi vipi? Nikamwambia Nedi tufanye project hii unaisikiaje? Akanambia mimi nafanya. Ambayo project hiyo nishie kumsikilizisha mpaka Kiba. Umeona? Beka aliwahi kuniambia bwana msikilizishe bwana, Kiba alikuwa kwenye kampeni, umeona? Nikamsikilizisha, akanambia hii project kali na napaswa hii uimbe peke yako, lakini nikaona kiimba peke yangu ndio kubwa, lakini kiimba peke yangu kama haitonipa kitu, lakini kimpa mtu mwingine nafasi anaweza akapita vizuri. Kwa hiyo nikamwambia bwana Chambuso bwana Aslay vipi, lakini kujibiwa konko na haina noma. Mimi nikamwambia Nedi hii unaonaje fresh, nikafanya na Nedi ile.
Kuendelea kuwatafuta tafuta mara kwa mara.
Sasa ni mtafute tafute kama tujuani bwana, yani ni sawa wewe unamng'ang'ania baba yako au unamng'ang'ania mdogo wako, bwana twende nyumbani, bwana twende nyumbani, kama hataki unamwacha, si unaelewa? Kwa hiyo hata mimi sikuwa nataka kulazimisha hilo swala. Tunaangalia pale kama inawezekana nafanya. Mbona mimi sikupata tabu na Beka kufanya ngoma naye. Sikupata tabu na Mbosso pia kwenye kufanya naye. Lakini kwa nini nipate tabu na Aslay kufanya naye? Na wakati before hata ya Mbosso na Beka kuingia mkubwana naye, mimi nilimkuta Aslay pale. Ndo tulianzaga pale, yani mimi na kabla Mbosso na Beka. Si unanielewa?
Sasa Enock, mimi na swali la kukuuliza hapa sisi kama Refresh. Sasa wewe kwa nini yani ukumcheki Aslay moja kwa moja kama ulikuwa unaona meneja wake anazingua na wewe ni mshikaji wako Aslay, tunajua long time ago nini mwanao. Kwa nini ukumwendea tu direct ukamwambia Aslay, kuna jambo ile hapa inabidi tufanye ili tuweze kusapotiana au inakuaje? Wewe kwa nini ukumcheki ile direct kabisa Aslay?
Ina maana hata kama Mbosso angekuwa sio mzuri sana kwenye simu, ningemtafuta mtu wake karibu pia ili mradi jambo langu lifike. Lakini pia Aslay sio mzuri kwenye simu. Sikudanganya, yani kwenye mambo kupokea au kimpigie tu umpate, wewe ndio usimpate. Lakini kuna watu wa karibu. Mtu wa karibu nani ambaye anakuwa?
Sio mtu aokoti simu zako mara kwa mara.
Sio simu zangu tu. Yani simu mtu yani toka kitambo yani. Yeye ndio ipo hivyo. Yani kwenye simu ile ukimpigia, yani simu yeye hawi nayo karibu. Mara nyingi anaweza kawa na simu, anaweza kawa na mshikaji wake tu anaitumia na ni simu ya kwake. Kama mtu anajaribu kutengeneza kama uficho, kama labda ukiwa labda hataki au akiamini labda wewe ukipata hiyo nafasi utakuwa nafasi nyingine kama msanii wake, au atakuwa mkubwa kama kitu kama wasanii wengine na hataki wewe mkubwa, tunachana nayo hiyo. Zungumzia Mbosso, tunazungumzia kweli ni mkubwa kwa nafasi alionayo na sehemu ambayo alipo, si unaelewa? Lakini ukizungumzia Aslay naye ni mkubwa pia, si ndio? Kama mimi tu ambavyo pia na mimi ni ukubwa wangu pia, lakini utofauti wa Aslay kwamba sasa hivi ameingia Rockstar, ambao hata ENOCK Bella pia unaweza kumkuta yuko na music kesho. Kwa hiyo hakuna tofauti. Kwa hiyo ukisema labda hata Beka naye na ukubwa alionao, hakuna tofauti. Si unaelewa? Utofauti wa kuendesha nini? Kuendesha gari au tofauti wa nini? Wa kuzindua EP ama album. Hakuna kinachoshindikanika. Kuzindua album mimi naweza nikaifanya, huenda nikaifanya pia sehemu ndogo na ikawa kubwa kuliko hata mtu aliyeweza kutumia gharama nyingi kulipia sehemu ambayo pia haina maslahi. Si unanielewa? Kwa hiyo vyote vinalingana kwa nafasi na kwa muda ambao utakaofanya. Si unaelewa? Kuna mtu ambaye anaweza akawahi na kuna mwingine anaweza akachelewa. Haimaanishi labda ule uchelewa Mungu akuoni na aliyewahi Mungu anamuona. Huenda wewe uliyechelewa ndo Mungu anakuona zaidi na anakuwekea mipango mizuri kuliko mtu aliyewahi. Kwa hiyo sisi tuishi kwa kutegemeana.
Hakuna mkubwa kuliko mwenzake hapa. Si unaelewa? Hakuna mkubwa kuliko mwenzake. Kila mtu yaani tunategemeana kulingana na nafasi tulizo nazo. Nafasi yangu nilionayo hapa inaweza kubadilika muda wote.
Alafu sema maisha ya ajabu sana. Sema kumbe kuna watu wana mind bwana, kama umewalika sehemu afu kachelewa kuwaposti. Sema ENOCK Bella naye una mambo mengi sana. Tulipiga story bwana na Beka Flavour akatuambia sababu ambayo ilikufanya wewe usitokee kwenye uzinduzi wa albamu yake ni kwa sababu eti alichelewa kukuposti mzee wangu. Du! Sema mwanangu ENOCK Bella nao na mambo, yani mwana kachelewa tu kukuposti ukaona kama dharau. Kwa nini mimi anachelewa kuniposti afu mimi ni mwanawe wa kwanza? Sema na wewe Beka, kwa nini nao uliacha kumposti mapema ENOCK Bella kama kweli kama ulimchukulia poa au inakuwaje? So tunataka tujue hiyo ni sababu ambayo ilifanya wewe usitokee kwenye uzinduzi wa albamu ya Beka Flavour au kuna sababu nyingine ambazo pengine sisi hatuzijui wala Beka Flavour hazijui?
Kuzungumzia kwenye kadi haimati sana, lakini lakini ilitoa usiku ambao kesho watu wanaenda kwenye performance, leo usiku ndo naletewa.
Uliletewa, ilikufikia.
Lakini wakati huo mimi pia nilikuwa na safari yangu ya jambo langu. Ukijiposti kama utakuwepo kwenye jambo la mtu fulani alafu uje post, na maana wewe sasa wewe unajilazimisha wewe uje kwenda kwenye jambo la mtu. Lakini akikuposti ameona wewe umuhimu wako. Yeye ameona thamani yako, kwa lazima utokee, kwa sababu yeye pia ameonyesha thamani yako wewe kwa watu kwamba bwana huyu thamani yake mimi naijua. Mimi unaponitumia cover yangu nijiposti, afu uposti, na wakati wote ambao ulikuwa umewaalika umewaposti na hawajajiposti, I make sense. Kibiashara inakuwa unaua biashara fulani. Kwa hiyo hata mimi pia na imani hata hii kwenye kuniposti mimi watu walilalamika, au kwenye kutuposti sisi ndugu zake pia huenda kwa sababu ya watu. Oya, mbona ndugu zako waposti wewe? Anza na wanao au wana hivi mbona? Kweli bwana, ndio ile mtu anahangaika kuposti ndugu zake kwa sababu kuna watu wamezungumza. Hii pia haikuwa jambo zuri. Kwa hiyo kuna watu, kuna ndugu zako wenye mioyo mifupi au wenye mioyo midogo wanaona umewakataa, au kuna sehemu umewaweka pembeni au umewachukulia kawaida.
Au umechukulia poa hivi.
Hata hivyo mimi niliweza kumpongeza pia, niliweza pia kumwombea kwa Mungu pia shule yake iende vizuri, na namshukuru Mungu shule yake ilienda vizuri, hakuwa na tatizo. Japokuwa nilikuja kuona pia siku ya pili, kwa sababu hiyo siku nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka usiku tu baada ya kutoka kadi mimi nilikuwa naondoka. Umeona, nikaja kuona imeenda vizuri siku ya tukio lake. Basi
Kumekuwa kuna matabaka ambapo inaonekana wewe ni mtu fulani hivi ambaye bwana mimi Mbosso mwanangu. Si umeshanielewa? Alafu huku Beka Flavour mimi Aslay mwanangu. Si umeelewa? Kwa kumekuwa kuna matabaka mawili. Bwana ENOCK Bella yuko karibu sana na Mbosso, yani mimi Mbosso mshikaji wangu tunaelewana, tunaiva sana. Alafu mimi Beka Flavour, mimi bwana mimi niko na Aslay.
mi wote wanangu, yani mi wote mimi ndugu zangu. Haijalishi wao wananiweka kipembeni kwa kuna wengine ambao wananiweka pembeni kwa nafasi zao labda, lakini mimi wote mimi wanangu. Haijalishi kama watu wanaona mimi karibu sana na Mbosso, muda mwingi tutakaa, muda mwingi tutadiscuss, muda mwingi tutazungumza, lakini pia ujue kuna wakati mwingine mimi nazungumza na Beka, na pia wakati mwingine mimi nazungumzaga na Aslay. Lakini pia kingine ambacho cha ajabu ambacho ninachokiona, mbona mimi Mbosso hakuni unfollow kwa sababu naongea na Aslay au kwa sababu naongea na Beka. Lakini pia kwa nini Beka hakuni unfollow kwa sababu unaongea na Mbosso, kwa nini unaongea na Aslay hakuna unfollow? Why inakuja ili bwana wewe umeunfollowiwa kwa sababu hauna jambo fulani au kwa sababu unaongea na mtu fulani? Huo ni utoto, kwa sababu na imani huenda pia hajajitambua au hajatambua thamani yake na hajatambua mahali alipo. Siku zote ukitambua mahali ulipo huwezi kugombana na mtu yeyote. Umezaliwa umekuta watu, maneno yapo yanaishi kwenye ulimwengu. Kwa hiyo kuna watu watakao kuzungumza vizuri, kuna watu watakao kuzungumza vibaya. Kwa hiyo yote tunaishi nayo kwa sababu tumeyakuta kwenye dunia hii. Mambo ninavyoyaona sina imani kama ya moto inaweza ikarudi, japo natamani, ila tutazame, kwa sababu wakati wote shilingi inaweza ikabadilika, baada ya kichwa na kuwa mwenge, tunajaribu kuangalia. Lakini pia nilikuwa natamani pia ingefanyika show moja kubwa, ambayo hiyo show kubwa inafanyika kwa mtindo gani? Inafanyika kama ya kumuenzi na kumpa nguvu au ya kumshukuru Mkubwa Fella. Nilikuwa natamani sana ingekuwa. Yaani kwa sababu leo mpaka tunajitambua na tunaishi hivi na tumekuwa na watu wetu ni kwa sababu yule mtu aliweza kutupa shilingi zake kwa sababu ya sisi kuinuka. Yaani hiyo show natamani ingefanyika hivyo. Yaani kwamba tungekutana basi hata kama ito kwa kila siku au mara kwa mara, ingefanyika hata show hii moja tu.
Moja tu.
Kwa sababu tu ya kumshukuru yule mzee.